Miongoni mwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha ni kutuambia kulu min tayyibati ma razaqnakum. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika muntalaka huo huo, yeye na mitume wenzake wote waliambiwa wale vilivyokuwa vizuri. Na vizuri hapa inakusudiwa kwamba wale vya halali, watafute riziki ya halali, wasimnyang'anye mtu, wasimdhulumu mtu, wasimwibie mtu, na wasile vichafu wala vibaya. Lianna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni tayyib, ni mzuri, hapokei wala hakubali isipokuwa kizuri. Katika jambo ambalo Waislamu tunatakiwa tusiwe na wasiwasi nalo ni jambo la riziki, jambo la kupata riziki. Lakini jambo hili ndilo jambo ambalo watu wengi huwa tunakosa imani nalo, na watu wengi tuna wasiwasi nalo, na kuwa na wasiwasi na kutokuwa na imani na kadhia ya riziki ndiyo inayompelekea mtu kuyafanya yale makosa ambayo tumeyataja: kutafuta kisichokuwa cha halali, kudhulumu, kunyanyasa, kuchukua mpaka cha haramu, kwa sababu unahisi kwamba mimi siwezi nikalipata hili mpaka nifanye hivi. Kwa hiyo unapokuwa umekosa at-tawakkul wal-qanaa waridha bima katabahu Allahu laka min al-arzaq, hivi vitu vyote ndio hukusukuma wewe kukupeleka pahala ambapo unakwenda kumkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Allah alipotaja dhumuni na lengo la kumuumba mwanadamu katika aya alizungumza akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba majini na wala binadamu isipokuwa kwa lengo la kuabudu. Kisha alimalizia maneno haya kwa maneno mazuri, kana kwamba ndani ya suala la kumwabudu kuliulizwa suala, sasa tukuabudu wewe alafu tutakula wapi? Tutaishi vipi? Kana kwamba kuna mtu aliuliza hivyo, riziki yetu nani atatupa? Allah akasema, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sitaki kutoka kwao riziki, nataka ibada. Sitaki wanilishe, mimi ndiye nitakayewalisha. Katika hadithi al-Qudsi anasema kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu, nyote mna njaa nyinyi, nyote hamuna uwezo isipokuwa yule nitakayemlisha mimi, yule ambaye nitampa mimi. Na uwezo wake Allah anasema huwa ar-Razzaq, katika majina yake matukufu ar-Razzaqu alladhi takaffala bi arzaqi al-ibadi jamia, na sio wanadamu tu, wote aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala riziki ni kwake. Siku moja Imam Ali alikuwa anawapa watu darsa kuhusu habari ya kusimamishwa mbele ya Allah siku ya Kiyama na kuhesabiwa. Katika aya inasema fasawfa yuhasibuhum hisaban yasira, kwamba watu wakiwa katika mahshar hesabu itakuwa ni simple, rahisi tu, wote from Adam mpaka binadamu wa mwisho Allah atawahesabu kwa wepesi kabisa. Mmoja akauliza swali, kaifa yuhasibuhum hisaban yasiran fi waqtin wahid, watu wote hawa anawahesabu vipi hesabu nyepesi wakati mmoja? Wakati sisi tunajua kwamba unapodeal na mtu huyu unachukua muda. Nikasema nitadeal na msikiti mzima, kila mmoja nimuulize labda maswali matano, nitachukua masaa sijamaliza. Vipi Allah kuwahesabu na kumnakish kila mtu kadhia iwe wepesi? Atawahesabu vipi kwa wakati mmoja wote? Akamjibu akamwambia, kama yarzuquhum fi waqtin wahid, kama vile anavyowaruzuku wakati mmoja, sote kila mmoja anampa cha kwake kwa wakati mmoja. Simple mathematics. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usimfikirie kama vile wanadamu, utakuwa unampa Allah sifa za wanadamu, na Allah laisa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na wanadamu. Kwa hiyo wewe unafikiria mudir au manager wangu akifanya kazi anachukua muda mrefu. Allah sio manager wala sio mudir.
Usimpe sifa huyu, sifa zake hazifanani. Ndio maana huwa katika mukaddima tunasema la mathila lahu, la shabiha lahu, la nadhira lahu, la nidda lahu, laisa kamithlihi shay. Usimpachike sifa za wanadamu, yeye hafanani, hafanani na yeyote. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo riziki zetu sote sisi, tena mpaka kwa wale ambao hufikiri wanakula vipi, wako ndani ya matumbo ya akina mama, pia riziki zinakwenda kule. Walio chini ya mawe, majabali, kwenye ardhi, baharini, bara, nchi kavu, wote Allahu ndio Ar-Razzaq. Na kuna jina lingine katika majina yake Al-Wahhab. Yani kuna mengine unaomba unaona Allah amekupa ulichoomba, lakini kuna mengine unapata bila kuomba. Ndio maana Al-Wahhab alladhi yu'ti biduni su'al, yule aliyekupa hata bila wewe kumuomba, unaona tu alafu unasema nimebahatika. Allah kakuletea subhanahu wa ta'ala. Yeye anataka kutoka kwako nini? Ibada. Na hiyo ibada usidhani kwamba unafanya ili kwamba yeye imnufaishe, ikunufaishe wewe mwenyewe. La yadhuru Allah wala yanfa'uhu, hizo ibada zako haziwezi kutetemesha chochote. Asema lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulkihi shay'a. Kama nyote nyinyi mngekuwa, maana ucha Mungu wenu mkubwa, ndio hivyo ibada zenu kubwa kubwa, na nyote mko hivyo sare katika dunia nzima, ucha Mungu huo na ibada hizo zisingemnufaisha Allah na kitu chochote. Kwa sababu mudiri anapokuambia fanyeni kazi, maanake production yake iwe nzuri. Fanyeni kazi maanake apate faida, awe ni musaddir wa mustawrid, a import na ku export. Ndio maana anakufuta kazi kama umezembea, anaandika mwingine kwa sababu anapata hasara. Allah anapata hasara gani kwako wewe? Hasara unaipata mwenyewe. Kwa hiyo fanya, Allah hana haja chochote. Ndio anasema anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ijtama'u fi sa'idin wahidin wa talabu minni ma sha'u wa ataitu kulla wahidin minhum mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki shay'a illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. Anasema sote tungewekwa pahala pamoja, binadamu na majini, alafu kila mmoja akaomba kwa Allah anachotaka, alafu kila mmoja Allah akampa alichoomba. Asema katika hazina yake Allah hakutopungua chochote, ni kama sindano kuingizwa baharini ikachovya, alafu ukaona kile kilichotolewa kinachorudi baharini ndo kile alichokupa Allah nyote, majini na watu. Huyu anataka nini? Kwa hiyo masala ya riziki unatakiwa uwe utulie. Imam Shafi ana maneno mazuri, anasema alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakayfa takhafu alfaqra wallahu raziqan faqad razaqa al-usfura wat-tayra faqad razaqa al-usfura wal-huta fil bahri waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisri. Anasema mche Mwenyezi Mungu utapata tu riziki yako kwao, yeye ametakafali, usiwe na hofu. Vipi una hofu na riziki? Na yeye Mwenyezi Mungu amemruzuku mpaka ndege. Ndio mwingine akisema walau kanat al-arzaqu tajri ala al-hija halakna idhan min jahlihinna al-bahaimu. Kama riziki zinapatikana kwa akili nzuri, kwa werevu na uhodari, wanyama na ndege wangekufa njaa kwa sababu hawana akili. Ndege hana certificate wala hana stashahada wala hana cheti wala hana baccalaureate wala hana PhD, lakini anashiba. Mimi na wewe tunafikiria kwamba mpaka uwe na akili nyingi eti ndio upate mali nyingi, au usome sana. Sisemi kwamba kusoma ni mbaya, ni jambo la kwanza, au msomi sana ndo tena. Nikwambie waliokuwa sio wasomi hasa ndio wameandika watu walikuwa wamesoma. Wewe ukifuatilia matajiri wakubwa wengine hata kutia saini hawajui kusoma gazeti, anaweza akaligeuza rasan ala aqib. Anasema yupo bwana mmoja alikamata gazeti hivi, sasa kalieka chini juu juu chini, anasoma. Sasa akatizama kuna picha ya gari, Sasa gari ukiweka juu chini chini juu, sasa da, leo kumetokea accident kubwa sana, yani gari kumbe gazeti ameligeuza ile gari inaonekana iko hivi. Na huyu ni sahibul malayin. Kwa hiyo kusoma ni vizuri, naam, iqra bismi rabbika, lakini usichukue kipimo labda cha ma certificate mengi na ma PhD makubwa makubwa au akili nyingi ukadhani ndio Allah anatoa kutokamana na vile. La, Allah subhanahu wa ta'ala ametakafal kwa kila mmoja. Anasema rabbi ij'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafar. Ibrahim anasema wape waumini tu riziki. Allah anasema hata waliokufuru nitawapa, kwa sababu wote nimewaumba mimi, ni viumbe wangu, watakuja kukuta huko majibu yao baada ya kuishi katika hii dunia. Kwa hiyo tafuta riziki yako, na miongoni mwa mambo yanayofanya uwe karibu sana na Allah ni kujishughulisha ukatafuta riziki ya halali. Na miongoni mwa mambo yanayofanya uwe rafiki, yani walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukisema kitu Allah na kuitikia haraka, ni sababu ya chumo lako likawa la halali. Wa dhakara ar-rajul yutilu as-safar al-ash'ath akbar yutilu as-safar yarfa yadayhi ila as-sama yaqulu ya rab ya rab wa mat'amuhu haram malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram anna yustajabu la. Katika hadithi refu Mtume anasema yupo mtu anasafiri, ananyanyua mikono, anamuomba ya Allah ya Allah, anasema malazi, chakula chake, kinywaji chake, amelelewa yeye katika haram, yani kila kitu ni cha haram, vipi ataitikiwa dua zake? Mtume anasema ayu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, nyama yoyote iliyomea ikakuzwa haramu haramu, motoni ndo pahala pake pasahihi. Sisi tunaona kwamba uharamu, unaona una enjoy, unaiba, unanyang'anya, unadhulumu, unasema wajinga ndo waliwa, lazima uwe mjanja, hapa ni mjini, wajanja kama sisi. Mzee yule umemwona tumempiga juzi kwa kalamu tu, yani unafurahia kuwaibia watu. Ladhatul maasi tadhhabu wa yabqa iqabuha wa mashaqqatu taati tadhhabu wa yabqa thawabuha. Utamu wa maasi utaondoka, zitabaki dhambi tu, na mashaka ya ibada yataondoka, zitabaki thawabu tu. Tafuta chumo la halali, utakuwa unasikilizwa maombi yako haraka haraka. Saad ibn Abi Waqas alimwona Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li an yaj'alani mustajaba da'wa. Ya Rasulullah, niombee kwa Allah nikubaliwe dua, niwe nikiomba dua inakubaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atib atib kasbak takun mustajaba da'wa, lifanye zuri chumo lako, tafuta riziki yako nzuri ya halali, utaitikiwa dua zako haraka haraka. Chumo la halali, utakuwa mustajabu da'wa, utakuwa mujabu da'wa ukishakuwa una chuma halali halali. Basi Saad kuanzia siku hiyo akawa anatafuta cha halali mpaka mwisho wa maisha yake. Na nyinyi mnajua kwamba Saad alikuwa ni tajiri mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumkagua wakati wa Hijjatul Wada, akasema, ya Rasulullah, laqad balagha bi min alwaja'i ma tara wa ana dhu malin wa la yarithuni illa ibnatun li dhu malin, mimi nina mali nyingi. Watu wanasema huwezi kutajirika bwana kwa halali, lazima uchanganye na haramu tu. Huyu anasema ana dhu malin, na mali nyingi, mrithi wangu mmoja tu, binti. Na Qur'an anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain fa in kanata fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma taraka wa in kanat wahidatan falaha nisf. Huyu atapata nusu tu. Waswahili wanasema mwanamke hamalizi mirathi, kutabakia mali pale. Sasa nitoe sadaka ya shatrain, ya thuluth, ya thuluthain, ya nusu, nitoe vipi? Mtume akamwambia la, innaka antadhara warathataka aghniya khairun min antadharahum ala yatakaffafuna nnas. Wacha mali, waachie warithi wako, warithi wasije wakaombaomba baadaye. Toa angalau thuluth, wa thuluthu kathir. Unaona? Tena akamwambia mimi naona kama utaendelea kuachwa hatta yanfau Allahu bika aqwaman wa yudharru bisababika alakharin, wewe utaishi mpaka utapata watu watanufaika kupitia kwako na wengine watadhurika. Na kweli baada ya pale Mtume aliondoka, miezi mitatu tu Mtume alifariki. Saad aliendelea kuishi zaidi ya miaka 40 baada ya pale, mpaka akafungua Qadasia. Alisema na mtoto mmoja tu wa kike, akawa na watoto zaidi ya 34 wa kike na wa kiume. Na angalia, alikuwa mujabu dawa. Wakati wa vita vya Qadasia, kuna bwana alitoa maneno, anasema wewe Saadi hujapigana, na alikuwa na majeraha, umekaa tu huko, wanaume wanapigana kweli kweli, alafu wewe hukushiriki kitu chochote hapa. Saadi akasema, ya Rab, huyu bwana ulimi wake na mkono wake uzuie, anatuudhi, anatoa maneno machafu, Ikfina sharra lisanihi wa yadi. Anasema kulitoka mkuki kule ukampiga huyu bwana pale pale, mkono uliparalyze na ulimi ukawa hausemi tena, akawa bubu. Na si hilo tu, Umar ibn Khattab alikuja kushtakiwa kwa sababu alimpeleka Iraq huyu kule, akawa governor Saad ibn Abi Waqas. Watu wakawa wanapeleka maneno kwa Umar, miongoni mwa maneno anasema huyu bwana hata kuswali hajui. Angalia fitna, fitna za watu hizo. Unapokuwa kiongozi, haya ujue yanakuja tu wishaya. Umar ibn Khattab asema, Saad, wameniambia annaka la tuhsinu tusalli, hebu swali nikuone. Umar anambia swali mbele yangu nikuone, unaswali vipi? Anasema mimi nasali kama alivyokuwa akisali Mtume, narefusha rakaa mbili za mwanzo na nyingine zile zinakuwa tofauti na nyingine, niswali vipi tena? Akaambia haya, lakini kuna mambo hapa, kuna mambo anasema la tasiru bisariya wala tahkum bisawiya wala tahkum biladl. Anasema Saad hatoki na jeshi wala hahukumu kwa uadilifu wala yaksimu bisawiya, wala anapogawa hagawi sawa kwa sawa. Kwa hiyo ni dhalim, hatoki na jeshi, mvivu. Yule bwana akasimama anatoa bila uoga. Saad akasimama akasema, Allahumma in kana abduka hadha qama riyaan. Tena angalia, bado anamhurumia aliyesema, sema ya Rabbi, ikiwa mja wako huyu kasimama kwa ria, nia yake ni mbaya, anataka kuonyesha tu watu na kunipaka matope, basi fa atil umrahu wa atil faqrahu wa aridhhu lilfitan, mfanye ufukara wake uwe mrefu, umri wake uwe mrefu pamoja na ufukara wake, na mletee fitina mbele ya uso wake. Lakini ikiwa, kwa sababu kaeka if, big if, kwa sababu anawezekana yule bwana hajafahamu vizuri, inawezekana anakufikiria tu, sio kosa lake, kadhani tu na yeye kaambiwa labda, basi bado anamhurumia. Sasa ikiwa kasimama kwa sababu ya ria, ya Rabbi, ufukara uwe mrefu, maskini uwe mrefu, na umri wake uwe mrefu, na fitna ziwe, basi wanasema naam. Rawi alhadith katika tabiina anasimulia, anasema nilimwona huyu mzee umri umekuwa mrefu mpaka hajib zake hizi zimedondoka, zimefunika macho yake, mpaka haoni, mpaka fanye fanye, alafu ni fukara wa kutupwa, alafu kazi yake kusimama njiani, wakipita watoto wa kike vigori, anawakamata sehemu sehemu nyeti nyeti, yaani mtu mzima hovyo. Zidua za Saadi zikamsibu. Ukila vizuri, ukila halali, unakuwa hatari. Muogope sana mtu ambaye anakula chumo lake la halali, hamdhulumu mtu, akisema kitu laisa bainahu wa baina Allahi hijab. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba.